Baraka kutokana na wewe endelee kumfuata na kutuelezea yenye itatujenga kiroho na kimwili ndani ya maisha yetu. Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, ufanye miujiza yako, ubariki watu wote katika ndani ya mkutano hii, waisikilize na waiheshimie katika ndani ya maisha yao. Amen.
Mimi naitwa John Mauridi, ni kiongozi wa Kibenge TV Mezosi na Association ya FF. Huyu hapa ni mke wangu ambaye mnamuona, ni parmi watu ambao wanipatia hii idea ya kufanya vya hivi, puisque sikuwa na mawazo ya kufanya vya hivi, mimi nilikuwa nataka kufanya lakini nataka kuacha, lakini quelquefois alikuwa ananipousse nifanye vile. Lakini pia ningechukua muda kwanza nimshukuru kaka yangu pale ambaye anampresente kaka yangu mkubwa yangu pia Laurent wa farmasi nani wa farmasi Munanira. Nadhani sina vingi ya kuongea, ya nadhani machache madogo ambayo naongea ni kuwashukuru sana, lakini pia kuwatakia mafunzo mema na kuhakikisha kwamba tuanze mwanzo hadi mwisho. Na kumalizia pia president yangu atakuwa ndio kuongea, anaweza kaongezea pia pale.
Wamama mjambo. Namshukuru kwanza Mungu kunipa parole ya kusimama mbele ya wanawake wenzangu. Naitwa Mama Noela na sina mengi ya kusema, nawatakia formation njema.
Sasa formation ya leo itachukua vipengele vitatu. Ya kwanza watawafundisha kuhusu usafi, kwa kuwa mtu akikupatia chakula ifo kujua namna gani utaigérer chakula, na ingine mtu akikupatia pesa ujue gisi namna gani ile pesa utaitumikisha. Make kipengele ya kwanza itahusu usafi, na ya pili itahusu namna gani ya kutunza pesa yenye mtakayopata ama yenye mnaweza pata katika umuradi wa kuangalia namna gani tutatunza familia zetu. Na ingine ya tatu itahusu namna gani, qualité gani ya kuandaa mandazi mbalimbali, namna gani, mtindo gani ya kuandaa mandazi yaliyo bora katika jamii zetu. Alors bila kuponda muda tutaita papa ingénieur Boaz, c'est Boaz Daudi aje kutupatia quelques experiences, mafunzo ya namna gani ya tausu usafi. Aksanti, karibu.
Sisi kama vile farmasi Munanira sio kutafuta tu pesa, bali na kuchangia pia kuhusu maendeleo ya jamii katika milie yetu. Unajua, mimi nilifurahia sana wakati niliona wanaandika kama itakuwa ni kupiga mabenye, kufundisha wamama jinsi ya kupiga mabenye, nikafurahia sana. Mimi nataka niwapatie ma méthode fulani fulani yenye mtakuwa mnatumikisha ili mtengeneze mabenye za bien na muheshimu kanuni za afya. Cha kwanza, avant mwanze kupiga mabenye, mtasukula vile vyombo vyenye mtatumikisha, kama ni base, kama ni mbegeti, unahakikisha unaitumia mzuri, unaisukula na takata, kisha ndo uanze changa mabenye. Na ingine, kama unagonjwa, kama uko na grippe, usipige wala unaweza tumia maga, lakini sana sana hairuhusiwi. Kama unagonjwa grippe, unaweza iacha wewe usipige, unaweza ambia mwingine mtu ndo apige ili usiambukize wengine. Na ingine sasa uko unapiga, usiitike watoto wakusogelee. Juko wakati watoto wanakuwa wanasogelea pale pembeni ya mbabula, wanaweza wakalungula na ile moshi ya mafuta inaweza kabaingia emo ikabaasphyxier bakapata magonjwa. Inabidi sasa uko unapiga, unaacha watoto mbali, unabambia mtoke, mimi ningali napiga mabenye, mtoke rudia sanda maliza. Na ingine mtoko unaogopa kusaulisha zikalanga, unaogopa kuziweka fasi ya wazi, mainzi zinaweza zikakuya zikademea eko, kisha zikaleta magonjwa. Na ingine saa mlisha ipiga bakilia bako banafuya, usitike kilia kuye tu alogote logote tu na mikono kule kwenye anatoka kunawa mikono juko wengine tu wanakuyaka tu hivi wenyewe ni angapi wanalogota logota, usitike balogote vile vile sana kuyo nampatia sachet analogota ile yenye anataka na anaenda nayo, na muwe mnazifunika ile sasa ulishamaliza kupiga unazifunika, unakamata kama ni sachet unaweka yulu Jua isizipige na vumbi isizipige na inzi isizidemee yeko. Ndo machache yenyewe ningepashwa sema kama vile mtu wa santé natumika pale kwa pharmacie Munanira. Asante.
Jambo tena wamama, nayua tushajiprésenter na bamoya umbo wanaweza kuwa wananiua juu kuko na mimi na masura zemi nayua. Nafurahi sana DG wa Kibenge TV kubenye aliorganiser sana juu ya bamama. Juu iko kila mtu ndio anakuwa na idée za hivi. Kwa mwingine mtu anaweza kuwa na idée tu, mere apite ni mpe hata 2000 aende aemee. Anashindwa kuwafundisha nini mnaweza fanya yenyewe itawaendelesha kimaisha. Mbo ndaongelea pointi tu mbili aiza tatu. Mtu anaweza kuwa na mtaji ya kidogo, mimi unajua jinsi ya kuitumikisha na siku zinaenda. Kwa unaweza kuwa na ya mingi na vinamshinda. Juu unashindwa jinsi ya kuitumikisha. Kitu cha kwanza, kama mtu anajipenda na anapenda maisha yake na iko na mtaji ya kidogo, akwake anadharau kwanza kazi yenye atafanya. Hawezi tamani vitu vya yuluyulu vyenye havina faida. Ifo naangalia naingiza ngapi, juu ni kule ngapi na niko na mtaji ya ngapi. Hapana, wewe ulichuruza unaona uko na faida ya 5000, ungali unauzisha tu 8000, unatoa unakula ile 5000 yote, na uyajua kesho kama utachuruza kama utapata. Ifo unajua bwana, hapana, kabuchunguni ya 2000 inaweza tuenea pour que réserve hata 3000 ya kukula hata kesho. Na unapunguza kutwala vitu vya deni, vile ndio vinatumiza si ba mama. Si niko na uchuruzi ndabeba tu ndalipa, na kiajikuta unaanguka msiku mbili ile mtai yote ushakula. Utaanza sema oh, kabwarara ndio ilibeba, kumbe ulifanya matumizi mabaya. Na wakati mtu anakupatia kitu kidogo ya kuanzia, ule ni rafiki yako na ule ni ndugu yako. Jua kupenda uende unahangaika uende huku upate fasi kuna utashinda, upate ile kidogo na kesho inakuendeleza. Unaweza pewa mtaji wa 20,000 na mwezi kidogo na kiajikuta unakuwa na 50,000. Juu ulijua gisi ya kuigérer. Hakuna mwanaweza chukia kukula mzuri. Mimi ifo kwanza unaanza ile kidogo yako itakia neno ya kupandisha, unafikia kwa kiwango yenyewe na wewe unasema kama mimi na mimi hapa nishakuwa na franga yangu. Unaweza ongelea mtu nilianzia kwa hizi, atakukatalia jua nini? Atakwambia hapana, kuna mwanza anzia ku 20,000 jua afike ku 100,000. Mimi watu wanafikaga kule. Unapunguza kwanza dépense ya kukula. Sio uliingiza 2000 wewe unakula kwanza ile 2000 yote. Kisha swati kesho hautauzisha, mtu auzishaki kila siku. Na ifo sasa wanapatia ile kidogo, najua après kubafundisha abata bafundisha bila bata bapatia benye mtaanzia iko. Sasa mtaanza ile mtaa yenu, sasa mnaanza uchuruzi, batabasuivre. Haiko tatu naenda asema hivi ama benye mimi yangu sivijui. Kama tenu mpige pale mkule nijikalie yangu. Hapana. Kama mtu anakufundisha kazi anakupenda. Anakupenda. Hakuna kenye mtu hawezi weza mu maisha. Aseme mimi sitaweza hiki, hapana. Juu bakikufundisha hakuna mtu mwenyewe hawezi weza kabisa. Bakikufundisha mwajibu wako kuona hii kitu ndaweza. Na sasa ukisema hapana, mimi mabenye sitaweza. Kumbe gisi nishachuruza hizi franga yangu mu mabenye sitaweza mabenye, niangalie vingine venye ndafanya. Yote ingali sawa. Ila tu ujue ndachuruza namna gani. Mtu anachuruza kai. Unaweza rangua mta yako, unaweza rangua kitu cha 15,000. Unapiga kali kile mwa 15,000 déjà muko 6,000 ya faida. Mais yaisha, wewe ushaangalia tu usharangua, ushapiga kalikile nikiuzisha hivi ndafaidika 6,000. Wewe ukiuzisha swati vyote hawezi maliza kuviuzisha. Eske ile 6,000 itaingia tena? Hapana.
Mwache kusinziwa mama, mnaweza
Ile 6,000 hautaipata tena. Juu biashara haikuisha. Maana pale uko censé kuangalia avec 6000 kumbe hizi napata, wala kiuzisha inaisha napata 6000 francs. Kamata kula 3000 francs. Ingine 3000 yako tia pembeni. Kesho tena unaenda na ujikaze, unakuwa na ile uchuruzi yenyewe utachuruza presque kila siku. Peut-être ugonjwa wala upate shida zingine.
Bana kusema senda churuza buchuruzi ya lundi na jeudi tu. Juu zingine siku ufanye nini? Zingine siku utakula wapi? Fo najikaza ni buchuruzi ya kuchuruza kila siku. Leo unapata 5000, unakula 2000 yako, unachia 3000. Kesho unapata 3000, unakula 1500, unachia 1500. Hata wale wenyewe walibasaidia, kesho akifika kwenye huko anakutanisha ngo anaendelea, anakuta isha endelesha, naye anasema vraiment kumbe ba mama bananipa tena courage ya kuangalia vingine vitu gani vendafanya juu ya kuwaendelesha. Juu naona ile kidogo niliwapatia banaendelesha kuitumikisha mzuri. Lakini wewe kikala sasa wabenya napita leta. Wachapati leta na wewe. Waji leta. Unakia jikuta kwanza uyaemea mele yote uliingizwa ushamaliza. Utaendelea wapi? Hakuna. Inabidi unapunguza consommation yako ili uangalie gisi utaendelesha. Mtu kuku na kulaka kadiri wa mdomo wake. Hautameza venye, hautakula venye hautaweza kumeza. Ile kidogo wanapatia, mnaipokea, mnaitumikisha gisi bilivyo. Unapata ile kidogo, naangalia hapana, 2000 yangu chunga nikule 1000 francs. Hata viazi mtu anatokoteshaka tu, mtu anakula. Batoto tu wasilale na njala. Sasa ukikula ile mtai yote unamaliza mapema, kesho utaenda wapi? Hakuna. Mievo mimi unakula ile kidogo, unatia ingine. Unapata 2000 unakula 1000 francs. Ingine 1000 francs kuna tia. Kesho tena unapata 3000 unakula 1500. Ile 1500 kuna tia. Na ndio kisoko unaangalia hebu churuzi yangu nini ndio nakosekana niongeze. Na ndio kisi mtu anaendelea. Huyu mwenye aliwapatia yake akiwapitia anasema kweli wale wa mama wangana naendelea. Antuka ingine akili naye inaongezeka. Efe anaona mnaendelea, ingine akili naye inaongezeka. Jinsi kwa hii kidogo walifikia hapa. Kumbe tuangalie jinsi ya kufanya tuwaendeleshe. Ile ndio kidogo nilikuwa nayo juu ya kuwasaidia. Tunakuwa tunaishi kwa ile kidogo, unaishi hata kufranga mkopo ya mwenzako. Unakuwa unaishi nayo na franga sio yako. Kwa ile kidogo ndio nilikuwa penda niwaambie, ile kidogo mtu anapata anaikulaka jinsi ilivyo. Usipende kuvala sana wala kukula vya raha na mtae ingali chini sana. Asante.
Aja tuambie mambo yenye ameprepare parce que yeye hata bia mingi, maki bia mingi sana, maki ni pratique. Na yeye mabenye tuta maki sisi betu komu ndio maki tutekula omu omu.
Mimi ndio yangu. Pardon? Na ndio ça dépend na gisi unatiaka hivi. Juu kosa unatiaka vya mingi, nani farine inaharibika. Lakini ukitia sawa sana gisi farine iko, haiwezi haribika. Sasa tuseme mfano ulipiga bilo zako 5 ya farine, ha? Ni kawaida unaweza tia huko viwili. Bilo 5 ya farine. Juu isisumbue watu mkukula. Unaona kama kwa sababu kwa watu washagonjwa gonjwa sana juu ya hii matibe yote tunatia katia kama chakula. Lakini ukikadirisha haiwezi umiza mtu wala haiwezi gonjesha mtu. Si tuko tunaelewana vile. Sasa hii yenyewe mimi nilisavia hapa kwangu kwa sababu ni bilo 5 ndio nilitia 3.5 plutôt ndio ikomo. Hivi ni 3.5 mimi natia huku na kamoja na nusu. Kisha tutasikia onjo yake gisi itakuwa. Tulisema tutapiga vya mai. Vya mai mandazi. Si cha mandazi. Baada ya hapo tunatia nini? Sukari. Eske mnaona kama wenyewe wanatia chumvi? Naona ladha yake tu.
Sasa hivi kwanza shia chumvi haiko tayari hapo. Inasaidia mfarini, inaleta ladha ya benye kachumvi, unataka chumvi kambali, alafu unataka sukari. Ha? Ha ya benye gisi na kwa? Hata ya mambo. Nafikiri zunguzungu tu. Ah, chumvi. Hii ni kilo ya sukari. Mwai farine haiwezi enda yote. Ufika sasa tuko na magonjwa ya madiabete, ba manini manini, magonjwa mingi mingi juu ya masukari. Na anaweza penda afike kwa barabara auze wenye akule. Lakini akikuta mko sukari ya mingi ataacha juu itamletea madhara mwili yake. Sasa unajua jinsi ya kukadirisha sukari ya kutia mwenyewe inaweza uzisha. Benyewe uko unauzisha kwa barabara kwa sasa utaweza kula munyumba. Hawezi lingana. Wewe ulipiga yako munyumba na yao unaweza maliza hata 1 kilo yote utatia 2 kilo ya farine juu ni yako ya munyumba. Lakini ya kubarabara haiwezi kuwa sasa na yenyewe ulipiga munyumba. Kwa hiyo kwa hii farine iko hapa mwa kilo ya sukari tunaweza gawa hata mara pili. Lakini kwa juu shingo tutakula. Il faut tutie sukari itasikilika, lakini kwa mwenye iko nauzisha haiko bien kutia farine nani sukari ya mingi mufarine. Tunaelewana pale? Tuko tunaelewana tarudilia?
Sijui kupande kotiko moja kipande kotiko moja kipande ya kumoto.
Mm. Chemsha. Chemsha kwa mafuta kidogo ndio tu. Sinaelewa? Yaani unapiga hata kopo moja ya mafuta. Kama uko na mafuta na kama hauna unaweza koroga hivyo na vitaendeka tu. Lakini hiyo mafuta inasaidia kwa farini. Unalunguza yani farini juu itoke na ka aha, isikokotane wale farini isikokotane. Sasa tungui kidogo mafuta tuko tunachemsha ipate tu moto kidogo. Tunatia humo alafu tunaanza fanya nini? Tunaanza fanya tunazuia. Na matakia tukanzi. Mbaya, ya mpenda mbinguni. Ba asise zibenye za kalmati hizi. Banatia kuko hata mwanatia maziwa. Kuko hata mwanatia mableva mavenye. Mwenye kuna mtaa ya mingi lakini niko natafuta batu. Sasa hatuna mtaa ya mingi. Bazambia eti kuku ula kadiri na mdomo wake. Yaani kama hapa ndo nguvu yako inaishia. Ifo naona nafanyia hapa hapa. Ili mradi tu pambane kubarabara sasa nikala na mabenye yako kubarabara na hiyo naaminia benye nilipiga. Nikienda nazo kubarabara zitafanya nini? Na mko mnaomba Mungu sasa mko mnaenda uzisha. Kitu cha kwanza mtu anatia kitumaini kwanza kishatia kitu kyako mubase. Akukuwe dawa sio tudanganye tu kwa bulozi kwa kuuzisha nini na nini bongo. Omba tu Mungu sio nisimama na vyako munyumba Mungu mimi naenda kubarabara. Ni kazi yangu mimi tamu mikono yako. Kisha uone sasa utatoka kule kubarabara uone kwa utaweza kurudisha hii mavenye kunyumba. Ukakuta wenzako balikalanga tuseme 3 kilo. Yote narudia kunyumba. Na alishinda barabara kuanzia asubuhi mpaka magharibi. Laana na mikosi huko naanzia kwenu kwako kunyumba, ushatoka kunyumba, ushatukana na ushafanya. Wewe mwenyewe unaenda kubarabara uko unaenda uzisha. Wewe imbwa sijui nini nini na nini. Si ya kwanza uchuruzi. Mungu uchuruzi yangu mimi naitia mikono yako, ninaitengeneza ni juu ya watoto yangu. Bapate chakula yenye watatia mdomo. Asiambie mtu eti nililalaka tu nikalamuka nikapita na kwa tajiri. Bongo wote walisota. Hivi vigisi shiwa mama yetu mko mnasota njoo gisi nao walisota. Uko siku. Ni kumwomba tu Mungu kila kitu hakuna kile kinashindikana. Oh, vile vya kiwenge vilikuwa na uvivu, vile baliongea jana vilikuwa na uvivu, kesho sitaenda. Acha. Hapa tuko wafanya ni juu yako, juu yangu, juu ya mwingine. Leo nilikuonesha hivi, kesho uko kubarabara kwa tengeneza yako, na wewe kesho unaweza onesha mwingine, mwingine naye anaonesha mwingine, na ndio vile tuko tunaenda tunaepuka pepo ya kujitegemea. Ulienda kwa shamba ka watu wewe ule, mnipe kulengalenga niende songea mtoto wapi? Si ya mabenye yako kubarabara kuanzia asubuhi mpaka magharibi uliko utakosa ile lengalenga. Na ukikosa makoko kuna mkoshi kutoka nao kwenu au kutoka nao mwako. Ya kuchambana chambana kusubuhi. Mafuta hii.
Katia tu budogo tu juu tu wa kulunguza juu benye nayo pendeza mafuta ya mingi. Kisha sasa ukishafanya hivi, si ndio unaanza changa sasa eh? Abachanga kinjo hivi. Juu sasa hivi itakuwa mafundo. Ifo unakuwa na nyangula hivi unaichanga inaonekana muni farine.
Niko na swali huku nyuma.
Auliza.
Pamoja na kuitia vile walikuwa wananizuia, sikuona kama ilitiliwa yote kwa ile 3 kilo et demi ou bien
Swali ya mzuri na nijua kuona ni kulumiza watu sana sana, watu wanagonjwa maestomac ni kuwalumiza. 3 kilo ya farine iko dire kwenda mo ka cuillère kama kaonesha 100 francs ndio nenda mo 3 kilo ya farine. Nani mwingine? Naeleweka? Unaridhika? Sawa. Tunaiweka wanatambia keti farine mpaka mai ya moto. Haiko obligé. Haiko obligé mpaka tu mai ya moto ndio unaweza tia farine. Hata mai ya baridi na koroga farine. Ni kupenda sana kwa mtu. Kwa unapenda ponda muda wako tia mai ya moto. Kama upendi ponda muda utatia mai ya baridi. Na shila leo tunatia mai ya nini? Ya baridi juu tupendi kufanya nini? Kuponda muda. Cheza na mai.
Niko nauliza mwalimu kusema nye mko sasa mnaanza sema sema huku nyuma. Niko nauliza hivi, ile sucre vanillé mimi nasikiaka sema inakoleaka sana, na mimi naona tena anatia tena hii sukari ya kawaida. Mimi nasema sasa ile tofauti mtu aweze kutia hii ya kawaida, unaacha ile kama njo vanillé, wala unatia vanillé unaacha hii ya kawaida, njo ulizo.
Haina buzito ya sukari, hata ukilambula haina buzito ya sukari. Saa hii sukari yenye utatia munani, hiyo utatia mu mavinyo inasaidia kwa kupatia sukari yenye uko unatia mavinyo. Siku ingine swali. Unaridhika vile? Kweli? Sema, niambie kama unaridhika. Sukuma. Banapimaka mai mu vikombe. Benye ya kusukuma wanapimaka mai mu vikombe. Lakini hii wenyewe tunataka piga ya mai, unapimiaka mai mu farine. Gisi farine iko inaenda na lainika na ndo gisi kwenye utaachia mai. Benye ya mai ipendezake tu mai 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 sana, hapana. Yaani kabuzito kidogo. Tuone sasa eh.
Kama alishamaliza. Sasa shida yetu tulikuwa na pratique za zamani. Tulikuwa napiga mabenye yenye haina théorie na ilikuwa na pratique. Ilikuwa imagination tu juu ya kusema tukomalishe watoto. Hakukuwa mafunzo ya vile. Na tunashukuru Mungu tunishapata mafunzo juu kila kitu leo ni théorie na pratique vyote viko. Sasa shida tulifaa zamani, mimi naona saa vile viko tu saa vile sorte ya mai ya kwa saa vile chapati ya kalimati. Lakini wao nasema pale tayari. Sasa sio wakati tulikuwa tunavipiga. Tulikuwa tunapiga na tiasa vile kanguvu kadogo. Sasa loko unakuwa ukienda uza venye kubalabala ya mai, unakuta ukikamula hivi mafuta inamwangika. Sasa unaikula sasa shiba tansi unaanza sio kuna tetemeka.
Mafuta kwa mingi.
Pale sasa ndio na mimi nataka nijifunze zaidi pale sasa nijue juu ya nini ile mabenye navuiaka mai ya mafuta na kuko ingine ukikitupa mule tena fanya cha nguvu zaidi unakuta kinakuwa sababu bugali ukikipasula hivi nacho tena kinakuwa bugali. Ndio pratique nitatafuta hivi.
Tunafanya hivi. Utaalamu wenyewe vile kwanza iko mubunga. Baliongeza bunga muvenye. Ukisongeza bunga muvenye sharti tu iko sababu bugali. Haiko tena farine. Ushaichanga. Ishakuwa sous forme bugali. Sasa na bugali inanyonyaka njo mafuta. Uko nasikia? Inanyonyaka njo mafuta. Sasa ye anapenda afaidike yake vya mingi. Aluza 2 kilo ya farine. Anaona haitamsaidia sasa na mtai yenye na nani na faida yenye anataka. Il faut afanye nini? Aongeze mo kavunga juu ikwe ya kabambi na ikwe. Ndio sasa unaenda uza wenyewe vile kamuna unakutana mo na hivyo unakuwa jikuta unakula farine ya wenyewe na unakula farine ya vunga. Vile vyote kwa pamoja na mafuta yenyewe.
Kama jua kuuliza.
Kisha ile ya mai na ya ndazi juu ya kuitia, ukisha ikoroga vile saa kuunga mafuta mpaka mafuta ikuwe moto, wala itaweza kuwa hata ya baridi ni sawa.
Benye ya ndazi. Lakini benye ya mai ilifo mafuta ikuwe moto.
Moto.
Hii ni mai nzishi.
Ndio.
Ndo kawaida ya benye ya mai. Ndazi unaweza kuchemsha mafuta, unakamata unatia chini, unakalia. Kisha unatia kumoto juu ifanye nini, ianze chemka, igeuze rangi na ikuwe na mwili yake ya andazi. Lakini hii ilifo mafuta ikuwe moto juu ipanzishi. Sasa tabeba inchi kujua.
Sasa tufunike.
Kisha tubebe pale nje kujua.
Ah, sawa sawa.
Nani ngapi chanzo andika sawa uliza maswali basi. Mary niulize. Mfano kupiga mabenye ya mai. Ijapokuwa ulichelewa basi hakuna yuko wapi walisikia watakuelezea baadhi yenu. Mniulize taenda.
Kuuliza juu ima benye ya nani ya maji, mi naonaka ingine kabisa senye unanunua unakula ndazi unasikia manake iko bien iko na nani, na ingine unaona kinavimba hivi kufaa tu hivi kanabakia ka hivi manake kote kanaenda kama njoo.
Nikizani ile swali nilijibia ina yule mera aliuliza.
Ah, njoo ile ya kutia bunga.
Nilikwambia mabenye yanakuwa na maviungo ya mingi ya kutiatia mu mabenye. Iko na viungo mingi sana. Sasa hivi unakula benye ya kufeta iko sawa sawa na benye ya kunyumba. Benye ya kufeta iko sawa sawa na benye ya mbarabara. Iko na viungo vya mingi kushinda viungo vyenye biko mbarabara. Sasa kwa hii mtai yetu ese mimi kupatia ni kuanzie mbali na mwanzo kwanza ingali.
Ndio.
Avieleweki na avisikiliki. Ifo tuanzie hapa kwenye tuko, kisha tufanye tunaangalia bamere mlitumika sana. Si ndio? Hapo sasa inabidi tuongeze sasa ingine maarifa. Kwa hiyo mandazi mlipiga turi ya kwanza, turi ya pili, inabidi tuongeze maarifa juu ikue nini? Ikue ya mingi. Ndio vile. Wewe unapenda kati ya ndazi na chapati, wewe unapenda nini?
Ndazi zaidi.
Jua nini?
Juu ndazi wakati mimi nakula mimi nasikia saa mtumbo muna kaza kaki, lakini chapati niko nakula niko tu nasikia tu leo ya mkinywa na sijua hata kwenye viko vinaenda mkinywa. Lakini kandazi iko na kilo.
Aha, mwingine kati ya ndazi na chapati. Si mbona tukafurahi. Mungu ameshakala sawa bungu. Haipendezi. Mwingine tate wewe. Banasema batate ndio wanapenda machapati juu zinakuwaka laini. Kwa tukatengeneza mayenye hapa sasa hii. Kisha ukaenda sema kule nje, si wangetengeneza
Eh?
Chapati
iko inakuwa kama karatasi mkini. Mie sipendagi mpaka chakula yangu hata niwe na miri fura benye tu. Kweli. Yesu wako nanishibisha.
Sawa, ndakuuliza tena, niliona mkono kule nyuma.
Yaka na shiba na mimi nitashinda vile.
Siku swali.
Napendaga chapati.
Okay.
Nikikula chapati mbili na kopo ya chai nashindaka journée yote.
Unashiba. Mbele watamweka kila mtu anakuwa na nini? Kila mtu na nguo yake. Mere. Asante.
Jambo wa ndugu.
Jambo sana.
Tena jambo wa mama na wa papa.
Mwitike sana mshakula.
Mtu kutumika inapo natumika kazi yote. Kuko wakati unaweza piga ile ndazi ninazwenga, unapiga chapati ninatoka, kumbe kazi yote nafaa unaitumika. Amen.
Asante. Tumpige mkono.
Naona zaki si mkukazi mkutumika paraporo ya chapati na benye. Chapati ndio tunaona sasa inakuwa na kazi kidogo kuzidi benye. Ndio
Ndio vile unaona? Hapana. Kesho na tutengee moja formation ya chapati. Lakini kwanza leo ni mabenye. Lakini chapati haiwezi kuwa na nguvu sana kushinda benye. Ila uende nitia mwakili.
Chapati iko mwepesi kuzidia benye.
Aha. Chalian?
Ndio.
Maanake ulisema chapati niko na Njo iko na kazi kushinda beignet. Afa confusion.
Njo iko na kazi ya mingi. Njo iko na kazi ya mingi sana.
Tate, acheni hapo. Eske uko unanisikia vile niko nasema? Tate, nikuulize vyote vile nishasema utanijibu. Niulize hata na wewe.
Ule aliuliza hivi kama chapati na beignet, chapati njo iko na kazi. Na mimi nikakatala, hapana, chapati njo iko na kazi kidogo kukimbia.
Kumbe
Nilipata vyote.
Kamata mafoto abanyambie msichoke mwikali mningoe. Lakini mnaona
Wende kwanza.
Mnyonge mnyongeni mimi, nguvu zangu ndo mtaji maskini, kulala kuamka fadhali, ya Rabbi chungu langu lini? Mnyonge mnyongeni mimi, nguvu zangu ndo mtaji maskini, kulala kuamka fueni, ya Rabbi fungu langu lini? Nimlilie nani? Ama niende kwa nani? Yeah. Nani anisaidie mimi? Maji yamenifika shingoni, nimlilie nani? Ama niende kwa nani mimi? Anisaidie nani? Eh, maji yamenifika shingoni.